Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Septemba 26 mwaka 2023. Tuombe. Utukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunajikabidhi mikononi mwako, tukileta haja zetu miguuni pako, tukiomba neema yako iendelee kuangaza katika maisha yetu na jina lako litukuzwe tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema yeye aliyesubiriwa kwa muda mrefu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na ile aya ya 26. Neno la Mungu linasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Yohana alikuja katika roho na nguvu ya Eliya kufanya kazi kama ile iliyofanywa na Eliya. Ikiwa Wayahudi wangempokea, kazi hiyo ingetekelezwa kwa ajili yao, lakini hawakuupokea ujumbe wake. Kwao hakuwa Eliya. Hakutekeleza kwa ajili yao kazi maalum aliyokuja kuifanya. Wengi wa wale waliokusanyika kando ya mto Yordani walikuwepo wakati wa ubatizo wa Yesu, lakini ishara iliyotolewa ilikuwa dhahiri kwa watu wachache miongoni mwao. Katika miezi iliyotangulia ya huduma ya Yohana Mbatizaji, wengi walikataa kuitikia wito wa kutubu. Kwa kufanya hivyo, waliifanya mioyo yao kuwa migumu na walitia giza ufahamu wao. Wakati mbingu ilipotoa ushuhuda kwa Yesu wakati wa ubatizo wake, hawakuelewa. Macho ambayo yalikuwa hayajamuona kwa imani yeye asiyeonekana hawakuona ufunuo wa utukufu wa Mungu. Masikio ambayo yalikuwa hayajawahi kuisikia sauti yake hayakusikia maneno ya ushahidi. Hivyo ndivyo ilivyo sasa. Mara nyingi uwepo wa Kristo na malaika wanaohudumu unakuwa dhahiri katikati ya mikusanyiko ya watu, lakini kuna watu wengi ambao hawaelewi jambo hilo. Hawatambui jambo lolote lisilo la kawaida. Lakini baadhi ya watu uwepo wa Mwokozi unafunuliwa. Amani na furaha huipa mioyo yao uhai, wanafarijika, wanatiwa moyo na wanabarikiwa. Manaibu kutoka Yerusalemu walimhoji Yohana, mbona basi wabatiza? Na walisubiri jibu lake. Ghafla wakati macho yake yalipotazama nyuso za watu waliokusanyika, macho yake yaling'ara, uso wake ulitoa nuru. Mwili wake wote ulitetemeka kwa mhemko mkubwa. Kwa mikono iliyonyoshwa alipiga kelele, mimi nabatiza kwa maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya 26 na 27. Ujumbe ulikuwa wa wazi na wa moja kwa moja, uliopaswa kupelekwa katika baraza la Sanhedrin. Maneno ya Yohana yangeweza tu kuhusiana na sio mtu mwingine yeyote yule, bali yeye aliyesubiriwa kwa muda mrefu. Masihi alikuwa miongoni mwao. Kwa mshangao mkubwa, makuhani na watawala waliangalia watu, wakitumainia kumgundua yeye ambaye Yohana alikuwa amezungumza habari zake. Lakini alikuwa hawezi kutofautiana miongoni mwa watu. Wakati wa ubatizo wa Yesu, Yohana alimuonesha yeye ambaye ni mwanakondoo wa Mungu. Nuru mpya iliangaza juu ya kazi ya Masihi. Akili ya nabii ilielekezwa kwa maneno ya Isaya, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni. Isaya 53 aya ya 7. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, mtu anajisikiaje anapokuwa katika uwepo wa Yesu lakini ashindwe kabisa kumtambua? Na mpendwa mfuatiliaji, kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.